Akisimulia tukio zima akiwa katika kituo cha afya cha wakimbizi Nyarugusu, mama huyo amesema uwepo wa vifaa tiba katika kituo hicho kumeokoa maisha ya mwanaye na kwamba haikuwa rahisi yeye na mwanaye kupona.
Nilienda kuvuna kule, nikamaliza kuvuna, ikabaki kunani kutwanga mahindi. Nikasikia tumbo linauma sana, maji yakatoka na kidogo na mtoto anatoka. Nikajifungua mtoto ambaye hajakoma, nikasema hamna jamani, tumpeleke kambini, mtoto sio nani, miezi hazijatimia. Kwa kweli nashukuru. Nilifika tu akanipokea, wala hawakunitukana. Huduma ikaendelea vizuri, mtoto alimaliza siku 2 kule kwenye mashine. Akanani akapona, pumzi ikarudi, wao wakaniita nikaenda kumchukua. Na hata hapo wala hajarudia tena eti nani kuharibika tena. Kule kijijini hamna nani, hamna nyumba ya kuweka wakabichi, hamna. Wala mashine kama hizo hazipo.
Mratibu wa afya kambi ya wakimbizi Nyarugusu, Daktari Mohamedi Abasi, amesema watoto 90 huzaliwa wakiwa njiti kwa mwezi kambini humo.
Tuna vijiji vingi sana ambavyo vinazunguka kambi ambao wanakuja kufata huduma hasa hasa hii ya watoto ambao ni premature. Kwa mwezi tumekuwa tukiona tunapata wastani wa watoto 80 mpaka 90 wanaozaliwa premature. Wamama wengi wanaokuja unasikia nilikuwa shambani nalima, ghafla uchungu ukaja. Kwa hiyo unaona ni kwamba ni jinsi gani kazi ngumu anazofanya zinakuwa zina trigger uchungu na matokeo yake wanajifungua mapema.
Aidha, hali hiyo inamfanya mkurugenzi wa shirika la Doris Mollel Foundation, Doris Mollel, kuunga juhudi za serikali katika kutoa vifaa tiba ikiwemo mashine za kusaidia watoto njiti.
Kwa hiyo tunaona mazingira ya kina mama wa Kitanzania ndio hayo kwa wengi. Yaani wengi wanazalia kwenye mazingira ambayo bado ni ya hatarishi, na tukumbuke kwamba watoto wanazaliwa kabla ya wakati, wanazaliwa bila kutegemea, ni kama ajali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa Watanzania, kwa kina mama ambao wanapata changamoto hiyo ya kuzaa kabla ya wakati. Awe mkimbizi asiwe mkimbizi, lazima tuhakikishe kwamba huduma hii ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati inaimarika. Tumeweza kuchangia mashine hizi za kusaidia kufua hewa ya oxygen kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na mashine hizi kama unavyoziona hapa ni mashine mbili. Kwa ina maana zina chupa mbili, zinaweza kuwahudumia watoto njiti wanne kwa wakati mmoja.
Kadislaus Ezekieli, EATV saa 1, Kasulu, Kigoma.